Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club wakiwaalika Simba Sports Club katika dimba la Mkapa, Azam akiwa mwenyeji katika mchezo huo. Kuelekea katika mchezo huo tunaona kupitia makocha wote wameweza kutamba na kusema kwamba watakwenda kupata matokeo, na kuelekea katika mchezo huo tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wao wanakamata nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo sita. Basi Simba ameshinda michezo minne, amesare michezo miwili. Simba amefunga mabao 12 naye kuruhusu mabao matatu. Simba ana alama 14 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Azam Football Club wao wamecheza michezo saba wakishinda michezo mitatu, wakisare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Amefunga mabao 8 na yeye kuruhusu mabao 7. Azam Football Club ana alama 11 zinazomfanya kukamata nafasi ya 9 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Wenyewe hupenda kuita hii ni Mzizima Dabi kwa sababu timu hizi mpaka sasa zimekutana mara 18. Katika mara 18 ambazo wamekutana, Simba ameshinda mara 7, sare mara 8, huku Azam yeye akipata ushindi michezo mitatu tu. Kwa hiyo tunaona Simba ndiye anayetawala mchezo huu kwa kushinda sana kuliko Azam Football Club. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia Top 5 Media siku ya leo tunakwenda kukuchambulia kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kitakwenda kuanza mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini Simba atakwenda kupata ushindi, hebu gonga like alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako Simba ataibuka na ushindi wa goli ngapi? Ama kama ni Azam atapata ushindi, gonga like alafu nenda eneo la comment ka comment Azam ataibuka na ushindi wa goli ngapi hapo. Nenda ka comment. Siku ya leo tunataka tuwajue mashabiki kindaki ndaki wa klabu ya soka ya Simba, bila kusahau klabu ya soka ya Azam. Sasa kwa upande mwingine kupitia kocha Mgunda atakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia kwa sababu wakati timu inashambulia inakuwa na idadi ya wachezaji wengi zaidi ya wachezaji watano, huku ikiwa ina defense kuzuia inakuwa na idadi ya wachezaji wengi zaidi ya wachezaji sita. Kwa hiyo ni mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Kama kawaida basi golini atakwenda kuanza na Aishi Manula. Aishi Manula ndiye golikipa ambaye ana clean sheet nyingi kunako ligi kuu ya NBC na uwezo wake ni superb sana kwa sababu ana uwezo mkubwa sana. Sasa kwa upande wa mabeki wa nne wakati ni kama ifuatavyo, yani fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Salum Kapombe. Uzuri wa Kapombe, wakati timu inapandisha mashambulizi unakuta anapanda na anajua kupiga cross, cross zake nyingi zinakuwa ni accuracy. Kwa hiyo kwa upande mwingine Shomari Kapombe atakwenda kuanza fullback namba 2 kwa sababu ukiangalia aliyekuwa akisaidiana naye Israel Patrick Mwenda amepata majeraha na atakuwa nje ya uwanja kwa takriban wiki 3. Kwa hiyo kuumia kwa Israel na kuingia kwa Shomari Kapombe ni mzuri kwenye kupandisha mipira na ni mzuri kwenye kurudi na ni mzuri kwenye cross. Kwa hiyo Simba watanufaika na Kapombe siku ya leo. Na fullback namba 3 atakwenda kuanza Mohamed Hussein Tshabalala, naye pia ni mzuri kwenye kupandisha mashambulizi na kurecover position yake mapema kwa wakati. Kwa hiyo atawasaidia Simba wakati inashambulia, huku ikiwa anashambulia basi atakuwa katika position yake. Na mabeki wakati namba 4 ni Henock Inonga, huku namba 5 ni Joshi Ochen Onyango. Combination hii ya mabeki hao tunaona imekuwa superb sana, wanazuia vizuri na wanaanzisha mashambulizi vizuri kwa uharaka na wanajua kumaki kweli kweli. Joshi Onyango anaweza kaa hayupo katika position, lakini Inonga anaweza kukuta yuko katika position. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana faida kubwa sana. Lakini kwa upande wa viungo wa juu wawili, namba 6 atakwenda kuanza Jonas Gerard Mkude. Jonas Gerard Mkude atakwenda kuanza katika mfumo huu kwa sababu mchezaji Mzamiru Yasin Selemba hatoweza kucheza kwa sababu ya kuwa na kadi 3 za njano. Kwa hiyo mchezo wa leo ataukosa. Ni kiungo ambaye amekuwa akicheza pacha na Sadio Kanouté, mara nyingi wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo Jonas Gerard Mkude atakwenda ku retain position na kukava nafasi ya mchezaji anayofahamika kwa jina Mzamiru Yasin. Yeye kazi yake itakuwa ni kunusa hatari na kukaa katikati ya mabeki ya wawili wa katikati, yani Joshua Onyango na Henock Inonga. Kwa hiyo yeye atakuwa akienda kukaa hilo eneo, lakini Sadio Kanouté atakwenda kuanza kama namba 8 box to box midfielder. Wakati timu inashambulia anatakiwa ipo eneo la mpinzani, huku ikiwa ina defense timu yake basi inatakiwa katika eneo lake, na ni mchezaji ambaye anaimudu sana inamba na tunamwona anacheza vizuri sana. Kwa hiyo namba 8 atakwenda kuanza Sadio Kanouté. Namba 7 ni Augustine Okrah the Magic, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana na anakimbiza kweli kweli, anajua kushambulia na anajua kurudi kukaba katika eneo lake. Kwa hiyo atakwenda kuanza namba 7. Namba 10 ni Mwamba Lusaka, Clatous Chama. Kika Chama amekuwa katika ubora mkubwa sana, amehusika kwa zaidi ya 90% ya magoli ambayo sasa hivi Simba wanashinda, ana assist naye anafunga pia. Ni mchezaji ambaye ana jicho la tatu kutengeneza nafasi katika maeneo sahihi. Tunakumbusha tu mchezo uliopita Simba alicheza dhidi ya Yanga na combination ya Chama na Okrah ilikuwa superb sana. Ukiangalia goli ambalo alifunga Okrah ilitokana na uwezo wa Chama kuweza kujua kwamba nikiuweka mpira eneo fulani basi Okrah ataweza kuukuta. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana maono ya mbali na anafanya vitu kwa uharaka na uzuri zaidi. Lakini nambari 11 ni Pape Ousmane Sakho, miongoni mwa wachezaji ambao wanategemewa kufanya mambo makubwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hakika Sakho ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu, lakini kuna vitu fulani vinamfanya kutokuwa superb, lakini siku ya leo ameahidi na kwenda kuna kusema kwamba atakwenda kufanya mabalaa katika mchezo huu dhidi ya Azam. Na namba 9 ni Moses Phiri. Moses Phiri hakika kila mtu anaujua ubora wa striker huyu, ni complete striker kwa sababu amekamilika, anajua kushinda kwa mbali mashuti, anajua kushinda karibu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko accurate na anajua sana kupiga vyenga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye siku ya leo akiachiwa tu nafasi huenda akawaangamiza Azam Football Club. Hicho ndicho kikosi cha Simba siku ya leo mbele ya Azam. Nenda eneo la comment kwa kikosi kija Simba itafanikiwa kuibuka ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.